Sefania Erasto wa Moyo TV. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango leo Oktoba mosi 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na waheshimiwa mabalozi watakaoiwakilisha Tanzania katika nchi ya Rwanda, Sweden, Uturuki, Korea Kusini, Uswizi na India na Ethiopia. Mazungumzo yaliyofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma, mabalozi hao walifika kumuaga kabla ya kuelekea kwenye vituo vyao vipya vya kazi. Katika mazungumzo hayo, makamu wa rais amewaasa mabalozi hao kuweka maslahi ya Tanzania mbele wakati wote watakapokuwa wakiwakilisha nchi katika maeneo yao. Amewaagiza kwenda kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kukuza ushirikiano wenye manufaa baina ya Tanzania na maeneo yao ya uwakilishi, hasa kwa kuweka mkazo katika diplomasia ya kiuchumi. Amesema ni vyema mabalozi hao kwenda kujifunza yale ambayo yanafanyika katika nchi hizo na kuhamasisha maarifa na kuhamisha maarifa hayo kwa lengo la kukuza na kuendeleza uchumi wa Tanzania. Makamu wa Rais ameongeza kwamba nchi wanazokwenda kuiwakilisha Tanzania zina fursa nyingi, hivyo ni vyema kutafuta fursa hizo kwa ajili ya Watanzania. Amewasihi mabalozi kutafuta wawekezaji watakaoweza kuwekeza hapa nchini na hivyo kuimarisha uchumi wa Tanzania. Makamu wa Rais amesema zipo nchi zilizoendelea katika sekta ya utalii, hivyo mabalozi hawana budi kujifunza na baadaye kuvutia watalii hao kufika Tanzania kwa manufaa ya nchi. Aidha, amewaagiza mabalozi hao kuanzisha na kuimarisha ushirikiano wa kibiashara ikiwa pamoja na kutafuta masoko kwa ajili ya bidhaa za Tanzania. Akizungumza kwa niaba ya mabalozi hao, balozi wa Tanzania nchini Uturuki Mheshimiwa Luteni Jenerali Yakubi Muhamedi amesema wapokea miongozo yote waliopewa na makamu wa rais na hivyo kuahidi kwenda kuiwakilisha vyema Tanzania katika vituo vyao. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Mubaruku Mubaruku pamoja na katibu mkuu wa wizara hiyo Mheshimiwa Balozi Joseph Sokoine. Ni mimi Sefania Erasto wa Moyo TV.